Yesu asifiwe. Ni Emmanuel Felix, karibu kwenye sehemu ya pili ya somo letu la jinsi na namna ya kuishinda masturbation, punyeto au kujichua. Tulijifunza jambo moja siku ya kwanza, nilisema kama uko kwenye hili tatizo la kujichua au unapiga punyeto, jambo la kwanza litakalokusaidia wewe kutoka, unapaswa kuokoka. Bila Yesu, ukweli ni kwamba hautaweza kuishinda dhambi hii ya punyeto au kujichua. Cha kwanza unapaswa kuokoka. Haleluya. Lakini pia kama wewe ambaye umeanza kuifanya ukiwa umeshaokoka, nilisema mambo kadhaa ambayo yataweza kukusaidia kutoka. Jambo la kwanza nilisema unapaswa kutubu kwa kumaanisha. Ukitubu kwa kumaanisha, Mungu ni mwaminifu na anaweza kukutoa katika hilo tatizo ambalo ni kujichua au kupiga punyeto au masturbation. Na nilisema kwamba masturbation ni kufanya mapenzi au kujiridhisha kimapenzi kwa kutumia vifaa visivyokuwa rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nikasema masturbation ni mpango kutoka kuzimu ambao lengo lao kubwa ni kusambaza roho ya uzinzi na uasherati katika maisha ya watu wengi. Lakini huu mpango umekuja na mbinu mbalimbali ili waweze kukamilisha huu mpango wao. Wamekuja na mbinu za nyimbo, wanatumia video, wanatumia simulizi, wanatumia matangazo, na ni matangazo mengi sana ambayo yamekuja ili kulifanya hili swala la masturbation au punyeto lienee kwa kiwango kikubwa sana. Na unaweza ukamkuta ni mtumishi wa Mungu wakati mwingine, au unaweza ukamkuta ni mtu ameokoka yuko busy, unaweza ukadhani labda anafanya kitu cha maana kwenye simu, kumbe anatizama haya mapicha machafu mitandaoni, anatizama hizi simulizi, na kutokea hapo huyu mtu anadumbukia katika hili shimo la kupiga masturbation au punyeto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu kama wewe ambaye umeanza ukiwa umeokoka, nilisema unapaswa kutubu kwa kumaanisha, lakini pia unapaswa kukubali kutafuta msaada kutoka kwa watumishi wa Mungu ili waweze kukusaidia. Sambamba na hilo, unapaswa kuamini pia umetoka. Haleluya! Kwa sababu unaweza ukatafuta misaada mingi kutoka kwa watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wakakuombea vizuri na wewe ukawa bado haujaamini kama umetoka. Akili yako ikawa bado ni ngumu, yani akili yako bado haujaiwezesha kuishi hii hali mpya. Imeshazoea kupiga masturbation, imeshazoea kujichua, na ni kiasi kwamba hata unapokuwa upo kanisani au upo uweponi mwa Mungu naomba, ukiomba ukifumba macho unasikia yani zile taarifa za kujichua zinakurejea. Yani ukifumba macho unaona labda zile picha ambazo ulikuwa ukizitizama YouTube, zile picha ambazo ulikuwa ukizitazama Facebook, zile picha ambazo ulikuwa ukizitazama TikTok zinakurejea akilini. Hii inakufanya wewe uendelee kuwa mtumwa wa hii dhambi ya punyeto au masturbation. Kwa moja kati ya kitu kingine ambacho kitatakiwa kikusaidie, unapaswa kuamini kuwa umetoka. Usipoamini umetoka, ni ngumu sana kutoka katika hili shimo la zinaa ambayo inasababishwa na hii masturbation. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kuamini kuwa umetoka baada ya kupata msaada kutoka kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza akakudondoshea wazo, unapaswa kulikataa. Haleluya. Unapaswa kujisemesha, mimi nimeishinda masturbation, mimi na punyeto mwisho. Unapaswa kuwa unajisemesha maneno ambayo yataifundisha akili yako ili kuishi maisha mapya ambayo umeamua kuyachagua, ambayo yako juu ya hii zinaa. Usiishi chini ya zinaa. Ukiishi chini ya zinaa ukiishi chini ya hii punyeto au masturbation itakuendesha. Unapaswa uishi juu ya hili shimo la punyeto au masturbation ili usiweze kukontroliwa na huu mpango wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nikasema jambo jingine, unapaswa kujaa sana moto wa neno la Mungu. Ukijaa sana Moto wa neno la Mungu itakuwa ni nzuri sana kwako wewe kukusaidia kushinda dhambi hii ya punyeto au masturbation, kwa sababu ile ni nguvu kutoka kuzimu. Kwa ili hii nguvu kutoka kuzimu ikuache, unatakiwa upate nguvu mpya ambayo itakusaidia au itakuwezesha wewe kutoka katika hili tatizo. Hakuna mtu yote ambaye ataweza kukutoa katika hili shimo la masturbation au punyeto kama usipompata Mungu, kama usipopata nguvu ya Mungu. Unapaswa kuwa na mahusiano mazuri ya neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ya kukuwezesha wewe kushinda tatizo hili la punyeto au masturbation ambalo limekutesa kwa muda mrefu. Maandiko yanasema kwamba neno linasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa fundisho. Kumbe basi ndani ya neno la Mungu huwa kuna pumzi ya Mungu. Ndani ya neno la Mungu huwa kuna nguvu ya Mungu ambayo ikiingia ndani yako inakuvaa na inaanza kukuendesha katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hautaweza kuvaliwa na nguvu ya Mungu na hautaweza kuvaliwa na nguvu ya Mungu alafu ikakuendesha wewe kufanya vitu vya ajabu, ikakuendesha kufanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukivaliwa na nguvu ya Mungu utaanza kuendeshwa na hii nguvu ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba bali wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hawa ndio wana wa Mungu. Kwa unapaswa kuwa na mahusiano mazuri na neno la Mungu ili uweze kuwa controlled na hii nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo jingine litakalokusaidia wewe kutoka katika hili shimo la punyeto au masturbation, unapaswa kuwa mtu wa maombi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaomba na kuna watu wanaombaomba. Ukiwa ombaomba ni ngumu sana wewe kushinda baadhi ya changamoto kwenye maisha yako. Ukiwa ombaomba ni ngumu sana wewe kushinda baadhi ya dhambi, ni ngumu sana kushinda baadhi ya mambo. Kuna mambo hayatoki kwa maneno ya kawaida. Maombi yanaweza yakabadili mambo ambayo yameshindwa kubadilika kwa namna ya kibinadamu. Kwa kama unataka kubadili vitu ambavyo vimeshindwa kubadilika kwa namna ya kibinadamu, unapaswa kuwa mtu wa maombi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mtu wa maombi mengi, ni rahisi sana utaanza kuendesha mifumo ambayo ni ngumu kuiendesha. Wewe unakontroliwa na hii punyeto au masturbation kwa sababu mfumo wako wa maombi ni wa kawaida sana, au wakati mwingine hauombi kabisa. Kwa kuwa hauombi, kwa kuwa umepuuza maombi, ndo maana wewe unaendeshwa na hii punyeto au masturbation. Hakuna mtu ambaye ni mwombaji mzuri alafu ni mtu ambaye ameathirika na hili tatizo la punyeto. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayupo mtu wa namna hii. Ndio maana Yesu anasema kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Maombi yatakusaidia kushinda majaribu. Maombi yatakusaidia kushinda dhambi. Maombi yatakusaidia kuishi maisha matakatifu. Maombi yatakukutanisha na Mungu. Maombi yatakukutanisha na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu pia, Yesu alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi, lakini moja kati ya kitu ambacho kilimsaidia Yesu, moja kati ya kitu ambacho kilimsaidia Yesu kufanya mambo makubwa ni kwa sababu Yesu alikuwa mtu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Usipokuwa mtu wa maombi, wewe utakuwa mtu wa kawaida. Usipokuwa mtu wa maombi, wewe itakuwa rahisi sana kuendeshwa na mipango ya kuzimu. Kuzimu itakusudia chochote juu yako na kikafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 22, Luka sura ya 22 kuanzia mstari wa 40, anasema hivi: alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Anasema ombeni kwamba msiingie majaribuni. Kumbe basi kitu ambacho kitakusaidia kutokuingia kwenye majaribu ya shetani, kwanza unapaswa kuomba. Ukipuuza kuomba ni rahisi sana kuingia kwenye majaribu. Ili uweze kuepukana na majaribu unapaswa kuomba. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 42 anasema, akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Bwana asifiwe sana. Kumbe maombi yanasukuma mipango ya Mungu itendeke kwenye maisha yako. Mipango au kusudi la Mungu halitaweza kukamilika kwenye maisha yako kama wewe ukipuuza maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maombi ya Yesu. Anasema kwamba E Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Kumbe usipokuwa mwombaji utakuwa unafanya mapenzi yako, sio mapenzi ya Mungu. Ili ufanye mapenzi ya Mungu unapaswa kuwa mtu wa maombi, si maombi machache, maombi mengi. Tukiendelea mbele, anasema mstari wa 43 anasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Kumbe ukiwa mwombaji, Mungu atakutia nguvu. Hakuna dhambi itakayokushinda, hakuna jaribu litakalokushinda, hakuna changamoto itakayokushinda. Hata wakati ambao wewe utaonekana kuchoka, Mungu anatoa nguvu ya kuja kukuwezesha wewe ili uweze kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, mstari wa 40 anasema, naye kwa vile alivyokuwa katika ziki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Unaona, hayakuwa maombi ya kawaida kiasi cha kutoka jasho la damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe ulishawahi kuomba hata ukatokwa na machozi au unaliaga na matatizo? Usipolia mbele za Mungu utalizwa na matatizo. Ni rahisi sana. Bwana asifiwe sana. Ukipenda kuchekacheka kawaida, ukipenda kuchekacheka unapokuwa ibadani unaomba kawaida, yani una upo upo, ni rahisi sana wewe utakuwa ni mtu ambaye unalizwa sana na matatizo. Kwa ili uweze kuepukana na kulia na matatizo, unapaswa uwe unalia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili uweze kuishinda punyeto au masturbation, unapaswa kuwa mtu wa maombi mengi. Haleluya. Mtu wa maombi mengi, sio maombi machache, sio maombi ya dakika mbili, sio maombi ya chakula. Bwana asifiwe. Wewe inawezekana mpaka sasa umeshaibiwa maombi, umebakiza maombi ya chakula tu. Yaani umefilisika maombi mpaka umebakiza maombi ya chakula tu. Yaani wewe unaomba wakati wa kula tu, unaomba wakati wa kula. Sasa wewe mtu ambaye unaomba wakati wa kula, ni ngumu sana kushinda masturbation, ni ngumu sana kushinda punyeto, ni ngumu sana kushinda dhambi ya aina yoyote. Mtu ambaye unaomba wakati wa kula, unaomba kwa sababu kuna chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanapaswa yawe maisha yako. Maombi yanapaswa kuwa maisha yako. Bila maombi hauwezi kuishi. Haleluya. Bila maombi hauwezi kuishi. Unapaswa maombi yawe maisha yako. Mstari wa 45 anasema, alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. 46 akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Ondoka ukaombe, usije ukadumbukia kwenye shimo la kupiga punyeto au masturbation. Bwana asifiwe sana. Ondoka ukaombe. Ukiwa mwombaji mzuri sana, hakuna chochote ambacho kitaweza kukutikisa kama we ni mwombaji mzuri. Bwana asifiwe sana. Kwa anasema akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Kumbe njia nyepesi ya kutusaidia sisi kuto kuingia kwenye majaribu, tunapaswa tuombe. Njia nyepesi ya kutusaidia sisi kuepukana na mikakati ya kuzimu, tunapaswa kuwa tuna mahusiano na Mungu mazuri, hasa tunapokuwa kwenye maombi. Maombi ni mawasiliano kati ya nafsi yako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Moja kati ya njia ambazo Mungu anatumia kuzungumza na sisi ni kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Cha ajabu, neno husomi, kuomba hauombi, kanisani hauendi, ibada binafsi haufanyi. Sasa wewe utawezaje kushinda majaribu ya shetani? Au utaweza kushinda majaribu ya shetani? Ibada haufanyi, maombi hauna, neno hausomi, yani Bwana asifiwe sana. Okay? Kwa unapaswa kuomba, unapaswa kuwa mtu wa maombi mengi ili uweze kushinda dhambi ya punyeto au masturbation. Kwa kama unataka ushindi wa punyeto au masturbation, unapaswa kuwa mwombaji mzuri sana. Maandiko yanasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, mimi na wewe. Aliomba kwa bidii, akazuia mvua haikuweza kunyesha kwa muda wa miaka 3 na miezi kama 6 hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa wewe ukiwa mtu wa maombi, ukiwa mtu wa maombi mengi, ukiwa mtu ambaye unaomba kwa bidii, utaanza kuendesha vitu ambavyo haviendesheki kwa namna ya kibinadamu. Maombi yanaendesha vitu ambavyo haviwezi kuendesheka kwa namna ya kawaida. Unapaswa kuomba sana. Tafuta watu wote ambao wanateswa na dhambi nyingi ni watu ambao kwa kweli sio waombaji. Na hata kama unaweza ukaona ni waombaji, sio waombaji wa sirini. Bwana asifiwe sana. Na kuomba kuzuri na maombi ambayo yatakusaidia ni maombi ambayo unaomba ukiwa peke yako, ukiwa mwombaji wa kwenye makusanyiko, mwombaji wa kwenye makongamano, mwombaji wa siku za Jumapili, mwombaji wa ibada za fellowship.
Wewe hautaweza kuepukana na majaribu ya shetani, wewe hautaweza kuepukana na mitego ya ibilisi, kwa sababu shetani akikuona kwenye kusanyiko anasema okay, simama hapo hapo, kaa hapo hapo, baadaye nitakukuta kwenye engo. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe unaomba kanisani, shetani okay, omba, lakini baada ya saa nane saa nane hivi nitakukuta kwenye anga zangu. Kwa ukiwa mwombaji wa kwenye makusanyiko, ukiwa mwombaji wa kwenye makongamano, wewe ni ngumu sana kushinda dhambi. Bwana asifiwe sana. Unapaswa kuwa muombaji. Ukiwa sirini omba, ukiwa hadharani omba. Bwana asifiwe sana. Usijaribu kufeki maisha. Ukifeki maisha ya mahusiano yako na Mungu kwenye eneo la maombi, utakuwa mtu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa chumbani kwako lia sana. Ukiwa kanisani kama ni kuomba, omba. Bwana asifiwe sana. Omba kanisani. Tena ni kushauri bora hata uwe muombaji mzuri sana sirini kuliko hadharani, kwa sababu Mungu ambaye unahusiana naye sirini ndiye Mungu ambaye ataweza kukusaidia hadharani mbele za watu. Mungu ambaye unahusiana naye hadharani mbele za watu sio Mungu ambaye atakuja kukusaidia. Anasema na baba yako aonaye sirini. Kumbe Mungu ambaye atakuja kukusaidia hadharani ni Mungu ambaye unahusiana naye sirini. Kama sirini una mahusiano mabaya na huyu Mungu, ni ngumu huyu Mungu kukusaidia hadharani. Ni ngumu huyu Mungu kukutokea hadharani mbele za watu akakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni ngumu sana mtu wa Mungu kuingia kwenye changamoto, na ni ngumu sana mtu wa Mungu kuingia kwenye matatizo. Mtu wa Mungu sio mtu ambaye anafeki mahusiano yake na Mungu, mtu wa Mungu ambaye anahusiana naye kutokea sirini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa na mahusiano mazuri na Mungu hasa kwenye eneo la maombi, ili Mungu aweze kukusaidia, ili Mungu aweze kukuepusha baadhi ya mitego ya shetani. Kila siku shetani huwa anatega mitego, ni vile tu haujui, aidha unajua au haujui. Usiku mchana shetani huwa anatafuta namna ya kuweza kuharibu mfumo mzima wa maisha yako. Usiku mchana shetani huwa anatafuta mitego ya kuweza kukupata wewe. Bwana asifiwe sana. Mpaka sasa shetani anatafuta njia ambayo siku moja ukijilegeza, siku moja ukajisahau, akukamate huko huko. Bwana asifiwe sana. Kwa ukipuuza kuomba, umepuuza kukutana na msaada wa Mungu. Tumesoma hapo juu, Yesu kipindi anaomba, Mungu akamshushia malaika ili aweze kumsaidia. Kumbe usipoomba hautaweza kukutana na msaada wa Mungu. Usipoomba unapishana na msaada wa Mungu wa kukusaidia au kukuwezesha wewe katika hilo jambo ambalo unahitaji msaada wa Mungu. Unapaswa kuwa na mahusiano na Mungu kwenye eneo la maombi. Watu wengi ambao wamefanya mambo makubwa, watu wengi ambao wameshinda hii dhambi, watu wengi ambao wanatembea katika utakatifu, ukirudi kutafuta maisha yao, ukirudi kuchunguza maisha yao, utakuta ni watu waombaji, utakuta ni watu ambao wana mahusiano na Mungu katika eneo la maombi kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kwa kama unataka usiwe mtu wa kawaida, unapaswa kuwa mtu wa maombi mengi, sio maombi machache, wala sio maombi ya kwenye makongamano, wala sio maombi ya ibada za fellowship, wala sio maombi ya ibada za familia. Eti kwa kuwa tunafanya ibada za familia na wewe ndio unapata muda wa kuomba. Bwana asifiwe sana. Fanya ibada za familia, ukitoka kuwa na ratiba binafsi ya kumtafuta Mungu hasa kwenye eneo la maombi. Ukiwa na ratiba binafsi ya kumtafuta Mungu kwenye eneo la maombi, wewe hautaweza kuwa mtu wa kawaida. Wewe utakuwa mtu ambaye sio wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu una ratiba binafsi ya kumtafuta Mungu kwenye eneo la maombi. Sio maombi madogo, maombi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapaswa kuimarisha mahusiano yako wewe na Mungu katika hili eneo la maombi. Bwana asifiwe sana. Okay. Jambo jingine litakalokusaidia wewe kutoka kwenye hii dhambi ya punyeto au masturbation. Jambo la tatu. Jambo la tatu, jambo kama la tano hivi. Jambo la tano, jaa na ongezeka moto wa Roho Mtakatifu. Jaa na ongezeka nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu huwa inapimika. Bwana asifiwe sana, inapimika. Ndio maana nimesema jaa na kila siku tamani kuongezeka Nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Ukiongezeka nguvu ya Roho Mtakatifu ndivyo ambavyo hata viwango vyako vya utakatifu vinaongezeka. Ukiongezeka nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako ndivyo ambavyo hata uwezo wako wa kushinda majaribu unaongezeka. Waefeso 3:20 anasema kwamba atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Alafu anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kumbe sasa kiwango cha nguvu ya Mungu ambacho kiko ndani yetu ndicho ambacho kinaweza kutusaidia sisi kuepukana na aina fulani ya jaribu. Ndicho ambacho kinaweza kutusaidia sisi kuepukana na baadhi ya changamoto. Kumbe kuna baadhi ya changamoto utazishinda kwa sababu una nguvu ya Mungu kubwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila siku, moja kati ya ombi ambalo haupaswi kuacha ni wewe kila siku kutamani kuongezeka moto wa nguvu ya Mungu ndani yako. Ongezeka. Mungu wetu ni Mungu wa utukufu kwenda utukufu. Ukiona nguvu yako ya kumtafuta Mungu inapungua badala ya kuongezeka, ujue hata umbali wako wa maisha unakuwa ni mdogo sana. Kwa unapaswa kuongezeka kila siku, jitahidi kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Maintain kiwango chako cha nguvu ambacho kiko ndani yako, kisishuke chini, bali kiwe kinapanda juu siku kwa siku, siku kwa siku, siku kwa siku. Na wewe utakuwa mtu mzuri sana, na wewe hakuna dhambi ambayo itaweza kukutikisa na hakuna dhambi ambayo itaweza kukushinda. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hautaanza kuyafanya mapenzi yako. Huyu Roho Mtakatifu kwa kuwa amejaa sana ndani yako, anaanza kukuendesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Itafikia hatua kuna baadhi ya vitu hautaweza kuvifanya. Kwa nini? Kwa sababu haujiendeshi wewe, ila unaendeshwa na ile roho ambayo iko ndani yako, ambayo ndo Roho Mtakatifu. Haleluya. Ikafikia hatua Yesu ni mtu ambaye alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu kwa viwango vikubwa sana. Ikafikia hatua haijalishi anataka kuomba, hataki kuomba. Utasikia maandiko yanasema kwamba naye Yesu akachukuliwa na Roho akapelekwa nyikani. Kwa ukijaa sana Roho wa Mungu, ukiwa na nguvu ya Mungu, itafikia hatua Mungu anakupeleka kwa nguvu zake. Roho wa Mungu anakupeleka. Maandiko yanasema nanyi mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ukikubali na kutii kuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, wewe hakuna dhambi yoyote ambayo itaweza kukushinda. Haya mapunyeto au masturbation ni haya mapunyeto au masturbation yanakukamata tu kile kipindi ambacho uko busy mitandaoni, unapita pita kwenye kupita pita kwako unakutana na picha, kwa sababu hakuna nguvu hata ya yani unakoswa nguvu hata ya kuipush. Yani hizi picha unapaswa kuzipita wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Haupaswi kutizama tizama kila picha. Kuna baadhi ya vitu unapita tu vizuri, unapita unaendelea na mambo yako. Bwana asifiwe sana. Ukiwa una Roho wa Mungu ndani yako na ukataka ukawa una shauku ndani yako ya kuongezeka, yani Roho wa Mungu yuko ndani yako, yani una shauku ya kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka, wewe ni rahisi sana kushinda majaribu na kila mpango wote ambao shetani atatamani kukunasa wewe. Hataweza kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu yako ya Mungu iliyoko ndani yako ni kubwa kumzidi shetani ambaye anakuja kukujaribu wewe. Na siku zote shetani huwa ni mdogo sana. Siku zote shetani huwa ni mdogo. Lakini kitu ambacho unapaswa kujua, kila level ambayo unaipiga, kila level ambayo unapiga, yani labda niseme kwamba shetani ambaye anamjaribu askofu wako ni tofauti na shetani ambaye anakujaribu wewe. Bwana asifiwe sana. Yule shetani ni wa viwango vikubwa. Kwa mfano askari wa kawaida hawawezi wakamkamata mtu kama rais au mbunge. Mtu kama rais au mbunge kuna viwango, yani akikosea kuna sehemu zake, yani kuna mamlaka husika ambayo inashughulika nayo. Huyu mgambo wa kawaida huyu, hawa migambo wa masokoni hawa hawawezi kwenda kumkamata rais, hawawezi. Bwana asifiwe sana. Kwa na wewe pia ndio hivyo, kulingana na kiwango chako cha nguvu ya Mungu kilichoko ndani yako ndicho ambacho kitaweza kuzuia baadhi ya vipepo fulani vinasema huyu hata kama amefanya dhambi, sisi hatuna uwezo wa kumkamata huyu mtu. Sisi hatuna uwezo wa kuhusika na huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Kumbe na hata katika ulimwengu wa roho ndio hivyo hivyo. We unapokuwa umekosea, vile vipepo ambavyo ni level yako ndivyo ambavyo vinakuja kudili na wewe. Na hata shetani anayekuja kukujaribu ni shetani ambaye anaendana na saizi yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ambaye anaendana na saizi yako. Kwa jaa sana moto wa Mungu, jaa sana nguvu ya Mungu ndani yako. Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 14 anasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hawa ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na nguvu ya Mungu, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hawa ndio wana wa Mungu. Kumbe wana wa Mungu wote ni wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, na kama ambavyo nilitangulia kusema kwamba Roho wa Mungu akikuongoza atakuongoza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kama ambavyo mtu ambaye amejaa roho ya giza itamuongoza kufanya mambo ya gizani, lakini mtu ambaye amejaa roho wa Mungu, huyu Roho wa Mungu atamuongoza katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo moja kati ya njia ambayo itakusaidia wewe kushinda au kuepukana na dhambi yoyote kwenye maisha yako, unapaswa kujaa sana moto wa neno la Mungu, unapaswa kujaa sana Roho Mtakatifu, ili huyu Roho Mtakatifu badala ya kujiendesha wewe, ila huyu Roho Mtakatifu akuendeshe katika kuyafanya mapenzi makamilifu ya Mungu. Hautaweza kufanya mapenzi makamilifu ya Mungu kama usipokuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Huyu Roho wa Mungu ndani yako ndiye ambaye atakusukuma wewe kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ambaye alishawahi kuyafanya mapenzi ya Mungu kama asipokuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Haleluya. Unapaswa kujaa sana moto wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 26 anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Narudia, anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Kwa maana Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Anasema lakini Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Utaweza kufanya mapenzi ya Mungu kwa namna ambayo sio ya kawaida, si kwa sababu wewe umetaka kuyafanya mapenzi ya Mungu, si kwa sababu wewe umetamani kufanya mapenzi ya Mungu, ila ni kwa kuwa uko chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, na imefikia hatua, kuna wakati unatamani kula, Roho Mtakatifu anasema funga. Kuna wakati utatamani kupiga umbea, Roho Mtakatifu anasema hapa sio mahali pako. Mimi nilikuwa ninatamani, napenda sana kushabikia mipira, lakini ilikuwa inafikia hatua nikienda kwenye ukumbi wa mpira, nikienda kwenye maukumbi ya mipira, kichwa kinaniuma, yani siwezi kukaa yale mazingira, yani naona siwezi. Bwana asifiwe sana, siwezi. Napenda lakini siwezi. Kumbe kuna wakati utakuwa unapenda kufanya vitu, ila kwa kuwa Roho wa Mungu yuko ndani yako, utashangaa unaacha kuvifanya. Kuna baadhi ya mambo mengi hayajaandikwa kwenye Biblia, lakini kwa kuwa unaongozwa na Roho wa Mungu ndani yako, utashangaa hautaweza kuyafanya. Unaweza ukawa ni binti mpaka sasa unajiuliza eti kuvaa suruali ni dhambi, eti kuvaa suruali ni dhambi. Haupaswi kujiuliza maswali ya namna hii. Unapaswa kujaa Roho Mtakatifu ndani yako. Kutokea kwa huyu Roho Mtakatifu ambaye umejaa, huyu Roho Mtakatifu atakwambia usivae hii, sio sahihi wewe kuvaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu ambaye anaweza kumfundisha kila mtu na anaweza kumuongoza kila mtu kama ukiamua kumpa nafasi Roho Mtakatifu kwa namna ambayo sio ya kawaida kwenye maisha yako. Hautaweza kuona msaada wa Roho Mtakatifu ndani yako kama haujampa nafasi na haujataka wewe kuongezeka siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kuongezeka moto wa Roho Mtakatifu na unapaswa kumpa nafasi huyu Roho Mtakatifu ili uweze kuona ukuu wake, ili uweze kuona nguvu yake, ili uweze kuona namna ambavyo anakusaidia. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hawa ndio wana wa Mungu. Hakuna siku ambayo Roho Mtakatifu atasema sasa leo ninakuja kukujaa. Lazima uwe na shauku ndani yako. Kulingana na ile shauku iliyoko ndani yako, Mungu anakujaza Roho Mtakatifu ambaye ataweza kukusaidia wewe kuyaishi mapenzi ya Mungu. Huyu Roho Mtakatifu atakusaidia kuyaishi na kuyafanya mapenzi makamilifu ya huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapaswa kujaa sana moto wa Roho Mtakatifu ndani yako ili uweze kuyafanya mapenzi ya Mungu, ili uweze kushinda kila aina ya dhambi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa ni mwema na asante kwa sababu ni mkuu sana. Asante kwa ajili ya neno hili na asante kwa ajili ya wote ambao umewakusudia neno hili liweze kuwavusha na liweze kuwatoa katika sehemu waliopo kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umekusudia mtu mmoja kutokea kwenye neno hili ili aweze kuokolewa, ili aweze kuinuliwa, ili aweze kuamsha, ili uweze kuamsha imani ambayo ilikuwa imekufa ndani yake.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni mkuu, na asante kwa sababu wewe una nguvu, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unasema kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu, asante kwa sababu unamsaidia. Asante kwa sababu kutokea kwenye neno hili, kutokea kwenye fundisho hili, Bwana Yesu unaweka shauku ndani yake ya kukutafuta, unaweka shauku ndani yake ya kuamsha na kuimarisha tena kati ya mahusiano yake yeye na wewe, katika jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama alikuwa ameibiwa shauku ya maombi, Bwana Yesu unaamsha maombi ndani yake, unaamsha roho ya maombi ndani yake, ili kutokea sasa aanze kuishi maisha matakatifu na ya kukupendeza tu. Akiwa mwombaji mzuri sana, hataweza kuteswa na aina yote ya dhambi, hataweza kuteswa na aina yote ya upepo wa adui shetani kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, ulipowakuta wanafunzi wako wamelala, ukawaambia kwamba amkeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umekusudia neno hili ili liweze kumponya, umekusudia neno hili liweze kumwokoa, umekusudia neno hili liweze kumuinua tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Bwana Yesu, ninakutukuza. Nimeomba haya machache na ninaamini Mungu wangu umefanya kwa ukubwa na kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Amen. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Kwa majina naitwa Emmanuel Felix, ni mtumishi wa Mungu kutokea kanisa la ABC Global Mwanza. Shalom.